Karibu katika online class kutoka Bellator Academy Open School. Kwa kipindi cha leo, let's look on the second part. Second part, we have application of physics in real life. Katika hiki kipengele cha pili, tunaenda sasa kuangalia fizikia inatumikaje katika maisha yetu ya kila siku. Twende tukaangalie sehemu ambapo fizikia inatumika. Sehemu ya kwanza, at home, majumbani. We have a lot of tools used to simplify work in our homes, such as crowbar, hammer, jack, heater, hoe, iron, barrel. All that apparatus has been made by application of physics and we use to simplify work to our home. Tunasema hivyo vitu ni kama vile troli, nyundo, jack, vyuma, jembe, kuka na vinginevyo. Hivyo vyote tunavyovitumia ni matumizi ya fizikia. Viko katika matumizi ya fizikia kulingana na nyenzo tofauti tofauti na madaraja tofauti tofauti. Twende kazi ya pili, at hospital. Fizikia pia inatumika katika mahospitali. Na katika mahospitali kuna vifaa kama X-ray, ultrasound, laser, infrared machine. Hivyo vyote vifaa ili kusudi kuvitumia lazima uwe na content au knowledge ambazo umezipata kwenye somo la fizikia. Different apparatus used in hospital obtained due to knowledge and skills for physics. For example, X-ray, ultrasound, laser, infrared machine. Third, transport and communication, katika mawasiliano na usafirishaji. Apparatus used in transport and communication has been designed involving laws of physics. For example, we have ships, cars, airplane, phones, trains, electric mail or email. Hivyo vifaa vyote tunavitumia kulingana na sheria za kifizikia. Maana yake muundo wa hivyo vifaa vimetengenezwa na sheria kifizikia kulingana na matumizi yake. Kwa mfano tunavyoongelea ships, meli inavyokuwa inakitembea katika maji inakuwa haizami kwa sababu kunakuwa na sheria ambayo imetengenezwa kulingana na muundo wa hicho kitu. Lakini pia tunavyoongea airplane, ndege manake na yenyewe ina uwezo wa kwenda angani pia na kushuka. Kwa hiyo tunasema ni effect of force ndo inahusika. Lakini pia katika phones, simu tunazozitumia hizi katika mawasiliano, nazo pia ziko na system, nazo pia zimepatikana kulingana na laws of physics. Twende katika namba 4 ambapo tunasema ni mashuleni, in schools. Instrument like voltmeter, glass block, wire gauge, plane mirror, microscope, micrometer, screw gauge. To use such apparatus properly, you should have sufficient basic of physics. Hivyo vifaa kwa mfano voltmeter, glass block, wire gauge, ili kusudi uvitumie ipasavyo na kwa usahihi zaidi, lazima uwe na misingi ambayo umeipata kwenye somo la fizikia. Other applications, matumizi mengine ni kama yapi? Point namba 5 tunaongelea entertainment, burudani. Kuna vifaa ambavyo vinatusaidia sisi wanadamu kuburudika kama vile TV, redio. Hivyo vifaa vimetengenezwa na wataalamu wabobezi katika maarifa ya kifizikia tofauti tofauti.
Na source of energy inatumika kama vyanzo vya nishati, mfano tuna generator. Let's look the last part. Kipengele cha mwisho kinaongelea importance of studying physics, umuhimu wa kusoma fizikia. Fizikia ina umuhimu gani? Enable us to explain the behavior of the universe while answering many questions about the nature of the world. Inatuwezesha sisi kama wanasayansi kueleza tabia tofauti tofauti za ulimwengu wakati tukiwa tunajibu maswali yanayohusu dunia. Lakini pia namba 2, help us to get professional people like teachers, doctors, engineers, architects. Inatusaidia pia kupata wataalamu katika taasisi mbalimbali kama vile walimu, madaktari na mainjinia pia. Kingine, enable us to enjoy things we study practically. Pia tunavyosoma somo la fizikia tunalifurahia, hasa hasa tukiwa tunasoma kwa vitendo. Point number 4, knowledge of physics enable to design manufacture of different items. Fizikia inatusaidia kutengeneza bidhaa mbalimbali na kupitia materials tofauti tofauti. Kwa leo hiyo ndo topic ya kwanza tutakuwa tumemaliza. Tutaendelea na topic inayofuata katika kipindi kijacho.